Wakati nilipokuwa kijana mdogo, baba yangu alinifundisha kuishi na wanyama wa kila aina nyumbani kwetu. Nilikuwa natoka nao kwenda sehemu mbalimbali na maeneo tofauti tofauti ya kufuga na hata kuwatunza, lakini nilijifunza jambo moja la msingi katika hao wanyama. Na stori yangu sio ndefu sana, ninapotaka tu nikwambie jambo moja la msingi kuhusu mnyama mmoja ambaye anaitwa kondoo. Mnyama huyu nilijifunza tabia yake ya ajabu mno aliyomjalia Mwenyezi Mungu. Kwanza alikuwa ni mnyama mpole, mnyenyekevu, mwenye busara, asiyekuwa na makuu, wala hawezi kuwa na kiongozi. Na hata alivyokuwa anachunga, anachuma majani na kuyaweka tumboni mwake, alikuwa na haiba ya pekee ya kujifunza unyenyekevu na kuheshimu kila mazingira ya kiumbe yoyote anayemzunguka. Lakini nilichogundua kikubwa sana kwenye maisha ya kondoo ni ujinga na upumbavu mkubwa aliokuwa nao. Katika pua lake alikuwa na makamasi, lakini pia hajitunzi. Nikajifunza sana, kumbe binadamu tunatakiwa tuwe na tabia ya kondoo. Busara inahitajika mno. Si kila kitu wewe uwe ni wewe tu. Wewe upewe sifa, ujifanye kuwa wewe ndio mzuri kuliko wengine. Wewe unatamani kila kitu kiwe cha kwako, unatamani wewe ndo uwe na fursa, yani unalinga, unafanya kila kitu ambacho unaona wewe kinafaa na kuwaziba wengine. Hiyo kwa kweli haifai katika maisha yetu. Wakati mwingine turuhusu na wengine waweze kuzungumza. Unapowapa nafasi, unawapa sehemu ya wewe kujiheshimu. Unapojiheshimu, unawapa ruhusa ya watu wengine pia kudharauliwa. Chukua hatua unaposikiliza maneno haya, yana faida sana. Lakini nikukumbushe jambo moja la mwisho ni hili kwamba Yesu ndiye mchungaji mwema wa kondoo. Tabia ya kondoo inaaksi tabia ya Yesu Kristo ambayo ni unyenyekevu na upole na uvumilivu na sauti inayoahidi ushindi mkubwa katika maisha yetu. Asante kwa kunisikiliza. Bwana akubariki sana.
Nafsi.